Na leo Mahakama ya Afrika Mashariki kitengo cha rufaa ilikuwa inasikiliza maombi yetu ya kuomba kufuta taarifa ya kukata rufaa iliyotolewa na serikali dhidi ya kesi yetu namba 2 ya mwaka 2017 tuliofungua kupinga sheria ya huduma za habari au Media Services Act ya 2016, kwamba hii sheria ilipotungwa tuliona ina ukakasi na inaminya uhuru wa habari kwa kiasi fulani na uwanja mpana kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari kuweza kujiachia kwa ajili ya wananchi kupata habari. Kwa tulipofungua kesi mwaka 2017, mwaka 2019 tarehe 28 Machi, Mahakama ya Afrika Mashariki First Division ilitoa hukumu, na katika ile hukumu ile kesi tulishinda. Tuliposhinda, serikali ya kufurahishwa na ule uamuzi, tarehe 11 April 2019 walitoa notice ya kukata rufaa. Sasa kulingana na kanuni za mahakama, ndani ya siku 30 kutoka kutoa taarifa ya kukata rufaa unatakiwa upeleke rufaa. Sasa mpaka Disemba mwaka jana tulipopeleka maombi namba 5 ya 2019, serikali ilikuwa haijakata rufaa, na ndio maana sasa leo tumekuja kusikilizwa tukiwa tunaiomba mahakama iondoe hiyo notice ya rufaa, kwa sababu kila tukifuatilia serikalini ili kutekeleza uamuzi wa mahakama wanasema kuna rufaa wakati hakuna rufaa yoyote. Kwa hiyo leo mahakama imetusikiliza na imeahidi kwamba itatoa uamuzi wake tarehe 9 mwezi wa 6 kuhusu nini itaamua kuhusu hatima ya hiyo notice ya rufaa. Maana mpaka leo hakuna rufaa na notice ipo, na hiyo notice inakuwa ni kikwazo katika kutekeleza uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo ndio tulichosikilizwa leo mbele ya jopo la majaji watatu wa Mahakama ya Rufaa ya Afrika Mashariki.